Welcome to Financial Literacy Class 101. Our topic today is five money habits that will make you poor. So, welcome my returning subscribers. Pia wenye wametoka TikTok, asanteni kufika. Hapa ni financial literacy class. Alafu kama we uko mpya, ensure umesubscribe ili tupate hii haja hii channel ni kukupea financial advice, alafu ili ukuwe financial educated so that you may attain your financial freedom. So hapo kwa subscribe button, ensure umesubscribe so that every time nimerecord video utakuwa unapata. So the first thing ya five money habits that make you poor ni living without a budget. So what do I say living without a budget? Unafaa kuwa na budget, unajua huwa na earn 30K na maybe after nime earn 30K, rule number one, you first save, not spend. Not spend, uspend. So inamaanisha you pay yourself first. What do I mean? Unajilipa wa kwanza. So ukipokea pesa zako unatumia ile rule 50 30 20. So inamaanisha 20% ya zile pesa huwa zinahit kwa banki yako, kwa hii banki yako unafaa kusave. So ukipokea hiyo 30K unatoa 6K ambao ni 20%, au ukiweka 20, ukitoa 20% una save, una save, then sasa hizi zingine unaenda kulipa rent na hizo zingine. Uzuri wa budget inakusaidianga kujua kudictate kwenye pesa zako zinaenda as compared kuenda kwa M-Pesa balance unashokiwa, unashangaa, ai, kwani pesa ilienda wapi? Kwani Friday nilitumia pesa aje? Sasa unaanza kuangalia transactions instead ya ukute bank yako huna pesa, unaanza kuendea statement kuconfirm kwenye pesa imeenda. Sasa uzuri wa budget ni vice versa, inakusaidianga uweze kudictate kwenye pesa yako inaenda. Sasa something else inaitwa overspending. Overspending the things that you don't need. Uzuri wa budgeting inakusaidia kucurb overspending. Unajua mimi kwa banki yangu hizi ndizo pesa huwa zina hit na mimi nisha nini. One rule ya overspending, usiwahi rent nyumba ulipe rentals more than a third of what hits in your bank account at the end of the month as a pay, because ukifanya hivyo, ukispend more than you earn, inamaanisha hiyo ni financial suicide, na we only need to give you 3 to 6 months na utakuwa umeenda chini, utakuwa umeenda chini. So overspending things you don't need, kitu ambayo uhitaji, ambayo haiko kwa budget, hata kama nini, si ati unaenda barabara hawker anakuja anakuuzia, anakuambia hii ni kido hii, ati sahani tatu ni rahisi sana, lakini ukinunua 10 sijui nitakumekia pesa ngapi. Wachana na hizo story zote. Kama kitu haiko budget, you don't need it. So something else ni not making enough money. So hii ni money habit that makes you poor. So one thing unakuta unafaa kujua budget yako ama lifestyle yako inatoshana aje. So sasa kama lifestyle yako unajua nikiwa na ka 50K maisha yangu nitaweza kufanya kazi. Sasa you start working from the 50K per month towards kujua ni pesa ngapi unafaa kusave. So ama ni pesa ngapi, ni cash flow ipi unahitaji. The reason ya the kukua wealthy inamaanisha that kuhitaji uko na pesa ambayo ina maintain lifestyle yako na huhitaji kila siku kwenda kazini. Pia hiyo ndio financial freedom. Financial freedom. So ukishajua nahitaji tu ka 50K ili niweze kumaintain maisha yangu. So what do you do? What do you do at that time? Unajua money market fund nikisave 1 million itakuwa inanipea every month, every month itakuwa inanipea 10K, 10K per month. So unajua sasa nimebakisha 40K. Alafu usione kama mi naongea motivation speaker kusave mita moja. Did you know if you save 5K, 5000 per month na usave for the next 8 10 years, alafu na save kwa money market fund kwenye una leverage power of compound interest. Compound interest, kumbuka tulisema it is the eighth wonder of the world. Ukisave pesa hapo utakuta umeficha mita moja. So after nini? So in the journey ya getting financial freedom lazima ufocus, ujue nalipangwa pesa ngapi, nitakuwa na spare ngapi, ni save ili within 5 10 years nitagain my financial freedom na nitakuwa wealthy such that nitakuwa na cash flow zenye zinanipea 50,000 per month. Tumesema nini, you are only supposed to be strategic.
Ndio hiyo tunaongea kuhusu making money cows. So inamaanisha wewe umeandikwa pale CBD, lakini juu unaweka pesa zako kwa money market fund, nazo zina compound on a daily basis. So wewe tao unafanya kazi, nazo pesa zako zinakuzalia kazi, na unakuta zimelipa basic bills, zimeweza kulipa stima, tokens, zimenunua ring light na others na others. Sasa passive income, passive income, try kupata passive income. Najua nahitaji kueleza ili nisikae motivation speaker. Stop trading money for time. So what do I say in trading money for time? So inamaanisha trading money for time ni usiporipot kazini upeane hizo 8 hours zako hutalipwa. Sasa unakuta kila wakati tena tao tulisema every time una take 2 hours kwa jam ya kwenda tao na kurudi una spend 2 hours, hizo ni 4 hours zishaisha, alafu kazini uko 8 to 9 hours, so 13 hours za siku zako zishaisha. Ukirudi nyumbani uko very drained, very exhausted. Ndio maana tunasema stop trading money for time. Sasa jaribu kupata passive income. Passive income tumeeleza hivi, wewe hata kama unalipwa 15K unaweza, ni possible unaweza jifinya 15K per month. Na kama unalipa 100K ama 300K, sasa tutumie hii formula umultiply towards your side. So let me talk na mtu ana earn 15K. Mtu ana earn 15K maybe ni soja ama nani. So unalipwa 15K. Ukilipwa 15K, kama unaweza spare na huna familia na uko single na maybe uko 21 years, unaweza amua mimi nitaioa nikifika 28. Hizo miaka 7 unajijenga, kila mwezi una save 5K. Ukisave 5K in money market fund yenye nimeeleza in my other videos. So in my other videos I have over 5 videos nimeeleza kuhusu money market fund. In the 9th year utakuwa usha hit milioni. So kama umehit milioni na unaweza fanya hustle hapa mbili, unaona ukisave 10K inamaanisha hata the shorter the period, kama unaweza afford kusave 20K per month, even the shorter the period. So hiyo ndio tunasema investing in assets. Assets ni ile kitu inaletanga pesa kwa mfukoni. Liabilities ni kama nichukue gari ya loan. Nikichukua gari ya loan inatoa pesa mfukononi because lazima nilipe hiyo loan na salary yangu pia lazima ni fuel hiyo gari na lazima ni maintain hiyo gari. Lakini the same example ya gari kukua asset ni kununua Uber. Ukinunua Uber na umenunua na loan, italipanga Uber yenyewe inalipa loan, alafu yenyewe inajiweka mafuta na yenyewe inalipa driver. So hiyo ndio difference ya asset na liabilities. Having a poor mindset. Having a poor mindset ni kufikiria juu huwa una earn 15K hawezi songa. Ni kudhania juu niko na familia watoto wawili na tuko na mama na nani, hakuna kitu tunaweza fanya. So hata kama uko kwa job yako, unaweza angalia job yako ni gani, ujue ni skill gani utajifunza yenye itakufanya kazi na job yako. Other, kwa sababu ukikuwa na ka hustle ka skills, let's say umejifunza video editing, ama kazi yako tu unatengenezanga business card, ama kazi yako ni kumanage Facebook na LinkedIn ya watu, ama kuna mtu pia anataka amanagiwe, I mean, amanagiwe Twitter account yake kama ni ya business. So unaweza mwezi moja unaweza handle client moja na uko na capability. The second month unaweza jituma uende pale social media ni free, kama vyenye na create content. Ukicreate content pia pale TikTok utapata mimi ama land surveyor who is a financial consultant. Pale nauza service zangu za survey. Ukienda tu pale kwa social media unakuta nauza my services. My service ukinunua, so inamaanisha mwezi moja unaweza kuwa na client moja, mwezi ya pili uko na client wanne. So si unaona at least huja have poor mindset na umeweza kubuild wealth by making money making cows. Inamaanisha pesa zako zinafanyia kazi. So kama umefika so far, nitafurahia kuone pale kwa comment section, ni commentie so far, comment with a fire emoji ili nijue ulifika hapo. Nitafurahia kujua ati hii ujumbe napeana inasaidia mtu. Pia kama iko na value, share, tumia huyo brother yako mkubwa, ama share pale kwa group ya WhatsApp ya familia, itasaidia. Ama kama nyinyi ni walimu na unasikia maybe nimeguza kitu yenye inaweza saidia, share kwa ile group na wata appreciate. Asante.